Kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha ameweka kikao cha dharura na benchi lake la ufundi kilichodumu kwa dakika 12 baada ya kumalizika kwa mchezo wa Ligi Kuu Bara Simba dhidi ya Mashujaa FC kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, Wekundu wa Msimbazi ikishinda mabao 2-0. Benchikha aliwazuia makocha wote wanne kwa maana ya msaidizi Farid Zemit na kocha wa viungo Kamal na baadaye aliyeongezeka kocha wa makipa Dan Kadena, huku kocha msaidizi namba 2 Seleman Matola akifanya mahojiano na wanahabari. Katika kikao hicho kilichofanyika kwenye mabenchi ya uwanja huo, Benchikha ndiye alikuwa mzungumzaji mkuu huku wengine wakichangia mada. Baada ya mechi ya jana, Simba itaingia chimbo kujiandaa na mechi ya kwanza ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri, mtanange utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni March 29 mwaka huu jijini Dar es Salaam.